Naam, tuwaombea wazazi, Mwenyezi Mungu awafariji kutokana na vifo vya wanafunzi hao. Na tukizamia taarifa nyingine, maswali yanazidi kuibuka kuhusu ni nani haswa anayetuma makundi ya wahuni kuwashambulia wapinzani kwenye mikutano ya kisiasa. Upinzani unaishtumu serikali ukimtaja waziri wa usalama Kipchumba Murkomen pamoja na katibu wake Raymond Omollo kuhusishwa na fujo zilizotawala mikutano ya siasa kwa wiki kadhaa sasa na kusababisha vifo na majeruhi kwa baadhi ya Wakenya. Na kama anavyoripoti mwanahabari Martin Opio, kulaumiana kumekuwa jambo la kila siku wakati matukio ya vurugu yakiendelea kuongezeka.
Matukio ya kutisha yaliyoshuhudiwa kaunti ya Kisii wakati upinzani ukiendelea na kampeni zao yameweka wazi kuongezeka kwa utamaduni wa kutovumiliana kisiasa nchini. Kaunti ya Kisii iligeuka kuwa uwanja wa mapambano huku wafuasi wa upinzani wakijibu mashambulizi.
Serikali imeshindwa na majukumu yake.
Upinzani unadai kuwa viongozi wanaosimamia usalama wa nchi ndio wanahusika na fujo zinazolenga mikutano yao.
They are telling us that CS Kipchumba Murkomen and PS Raymond Omollo is putting them under intense pressure to work with goons, to defend goons, and to allow goons to disrupt our meetings.
Huo ndio mchezo wanataka kucheza, tuko tayari hata huo kucheza na tutaucheza sawa sawa.
Matukio ya Kisii si ya kipekee. Mwishoni mwa wiki, mwendesha bodaboda alipoteza maisha yake baada ya kushambuliwa na wahuni wakati kikosi cha Linda Mwananchi kilipotembelea kaunti ya Vihiga kwa mikutano ya uhamasishaji. Kabla ya tukio la Vihiga, kulikuwa na majaribio ya wahuni kuvuruga mkutano huo Kakamega. Huko Kitengela, Mkenya mwingine alipoteza maisha wakati polisi walipozua vurugu na kuwatawanya wafuasi wa Linda Mwananchi. Gachagua anadai kuwa maafisa wa polisi wanalazimishwa kushirikiana na wahuni huku wakiendesha shughuli zao bila kuzuiliwa.
That you can get back to power through guns, bullets, tear gas, and goons. It has never worked anywhere, not just in Africa, but in the world. The more you disrupt our meetings, the more you kill people, the more you beat elected leaders, the more popular the movement becomes.
Sasa mimi nataka kutoa ujumbe kwa vijana wenzetu. Tafadhali usikubali kutumiwa kuja kuharibu mikutano ya watu wengine. Yule kijana ambaye alilipua tear gas, na tunaarifiwa kwamba ni polisi ambaye alikuwa amevalia sare ambazo si rasmi, aliweza kujeruhiwa vibaya sana.
Akizungumza kwenye mahojiano na runinga ya KTN, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino alitupia lawama Wizara ya Usalama kuhusu dhiki walizokumbana nazo wakiwa njiani kuelekea Kakamega. Wahuni walikuwa wamefunga maeneo ya uwanja wa ndege wakisubiri timu ya Linda Mwananchi iliyopangwa kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kisumu na kumlazimu mbunge huyo pamoja na walioandamana naye kubadili ndege.
First responsibility that the first person to bear responsibility who should be sacked and should be charged is Raymond Omollo.
Juhudi za KTN kuwasiliana na katibu Raymond Omollo hazikuzaa matunda. Jumapili, kiongozi wa PLP Martha Karua alishambuliwa na wahuni wakati wa mkutano wao huko Kware, kaunti ya Nairobi. Inaripotiwa kuwa kundi hilo lilimzidi nguvu na kusababisha kiongozi wa vijana wa chama kuingilia kati kumtetea, na katika harakati hizo kijana huyo alidungwa kisu na kukimbizwa katika hospitali ya Kenyatta. Wakati nchi ikikaribia kuteleza kwenye hali ya ukosefu wa sheria, polisi wanadai kuwa angalau watu 14 wamekamatwa kuhusiana na fujo za huko Kakamega na Vihiga, huku wakisalia kimya kuhusu ni nani anafadhili makundi hayo ya wahuni. Martin Opio, KTN.
Na hayo yakijiri, kizaazaa kilishuhudiwa bungeni Jumanne baada ya mabadiliko.